Miili ya watu sita kati ya 10 ya familia moja waliopata ajali katika eneo la Sindeni wilayani Handeni imetambuliwa, ambapo taratibu za kuisafirisha bado zinaendelea huku miili mingine minne ikiwa bado haijatambulika. Watu hao wamefariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha kutumbukia kwenye maji usiku wa kuamkia jana, baada ya gari aina ya Toyota Noah kutumbukia kwenye maji kutokana na barabara kukatika, na hii ni kufuatia mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Nyuma yangu kama unavyoona ni jengo la kuhifadhia maiti katika hospitali hii ya wilaya ya Handeni, ambapo miili 10 ya watu ambao walifariki dunia baada ya gari lao kutumbukia kwenye maji katika eneo la Sindeni imehifadhiwa hapa, na ndugu zao kama unavyoona nyuma yangu tayari wameshafika katika eneo hili kwa ajili ya taratibu za kuchukua miili hiyo na kwenda kuhifadhi kwenye makazi yake ya milele.
Walikuwa wanatoka nyumbani Dar es Salaam wanaenda Arusha kwa ajili ya kupeleka posa. Kuna ndugu yetu alikuwa anatakiwa kwenda kwa ajili ya kuoa. Kwa baada ya kule kukubaliwa majibu yao, kwa ilibidi watoke kama familia kupeleka posa. Ndipo walipotoka pale mpaka wanafika eneo la tukio wanapata ajali. Yupo mmoja atabaki hapa Handeni, wapo baadhi watabaki Msata na wengine wataelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi, kulingana na kwa sababu ukoo ni mkubwa, na pia tumejaribu kutawanya kwa nia na mazuni kwamba ili msiba usiwe sehemu moja.
Hili ni eneo la Sindeni na nyuma yangu kama unavyoona barabara imekatika, hivyo mawasiliano kati ya wilaya ya Korogwe na Handeni hakuna.
Fika hapa bwana kunafaulishwa. Yaani kufaulishwa kwenyewe sasa, labda je, unavuka tu unapanda gari unaenda zako, kumbe mpaka upite na matope huko uzunguke ni mtihani.
Kwa unakuta yani adha hizi unakuta hata wananchi unakuta wanapata maafa, wengine wanakufa kwa kuumwa, wengine wanakufa kwa kukosa mahitaji muhimu.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa serikali inaendelea na jitihada za ukarabati wa barabara hiyo.
Rais alitoa maagizo Jeshi la Wananchi litembelee mkoa wa Tanga na kubainisha na kuainisha maeneo ambako yameharibiwa na miundombinu. Moja ya daraja ambalo wamekuja kuliangalia ni daraja hili ambalo liko kwenye mto Sindeni. Bahati mbaya sana, kulingana na design ya madaraja walionayo na nature ya daraja hili ambako limetokea hili tatizo, inaonyesha kabisa ni ngumu kwa madaraja yale kuletwa kwenye eneo hili. Lakini yako madaraja mawili ambalo jeshi wameamua kuyaletea madaraja ambayo ni ya muda mfupi. Kwa hiyo daraja la kwenda Kilindi pamoja na daraja la kwenda Tulieni Mvomero.
Kwa hiyo sisi tunaamini, sisi tutaongeza tu ulinzi kwenye maeneo kama haya ili wasiwepo watu wengine ambao wanakiuka maelekezo na maagizo yetu ya matumizi ya barabara hii.
Unaloliona hapo ndilo gari ambalo lilitumbukia kwenye maji likiwa limebeba watu 10. Kutoka hapa katika eneo la Sindeni wilayani Handeni, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.